Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake iliyo kuu ya sisi kutukusanisha tena pamoja tupate kusikia kutoka kwake. Yeye ni Mungu ambaye yuko tayari kumhudumia mwanadamu kila wakati, kila saa. Yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakukaribisha sana katika ibada hii, na sisi tumekusanyika kwa jina la Bwana Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka, jina lipitalo majina yote. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yupo katikati yetu. Yupo katikati yetu. Yupo katikati yetu. Na uwepo wa Mungu umetufunika kwa kuwa tumekusanyika kwa jina la Yesu lenye nguvu na uweza na mamlaka, juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi, yani kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Bwana yuko katikati yetu na yupo tayari kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Bwana ambaye ni mimi na wewe. Basi karibu sana. Tuna ibada kujifunza neno la Mungu na maombi, na ujumbe ambao Bwana ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba usikubali uongo wa shetani. Amini Mungu ni Mungu mwaminifu na hajakuacha wala kukusahau. Mungu anasema na wewe, mwanangu, usisahau uongo wa shetani. Amini ya kwamba mimi Mungu, yani yeye Mungu, ni Mungu mwaminifu, na mimi Mungu, yeye Mungu hajakuacha na wala hajakusahau. Na nina imani kabisa baada ya ibada hii hutabaki kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndivyo ilivyo, kwa kuwa neno la Mungu li hai, linaleta uhai kwenye maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu linafufua, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uponyaji, neno la Mungu ni nuru, linaikiingia kwenye maisha yako, giza linatoweka. Amen. Na ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Mungu akujalie utulivu na roho ya unyenyekevu katika kulipokea neno lake. Kumbuka mimi ni chombo tu, imani yako yote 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 weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kumwokoa mwanadamu yoyote anayoliamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni na duniani, Mungu unayeketi mahali pasiri palipoinuka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, mfalme wa wafalme, mwanzo na mwisho, muumba wa mbingu na nchi, uliyetuumba kwa mfano wako, ukatupulizia pumzi yako, tukawa nafsi zilizo hai. Hakika Bwana wewe ni Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Sante kwa kutuumba wanadamu Bwana. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu. Sante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya mkusanyiko huu Bwana. Tunasogea tena mbele zako Baba, kwa damu ya Yesu Mwokozi. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema na neema. Baba, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii Bwana. Hakika Mungu umetupa nafasi, nafasi ya kuja mbele zako Bwana. Tuko mbele zako Baba, Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako Baba. Tunamimina mioyo yetu kwako, tunamimina roho zetu kwako, tunamimina nafsi zetu kwako, tunamimina fikra zetu kwako, miili yetu Bwana tunaimimina kwako Baba. Tunakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako utusamehe Bwana. Tazama, umenisimamisha katika nafasi hii kama mtumishi wako Bwana, kama kuhani wako Bwana, na Yesu Kristo ndiwe kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Ni nani Mungu kama wewe Baba? Katika jina la Yesu nimesimama kwenye nafasi hii, ninatubu Baba, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote niliyofanya mbele za uso wa macho yako, kwa kujua kutokujua. Bwana Yesu, naomba damu yako initakase, initakase na kunifinyanga, ili Bwana niendelee kusimama kwenye kusudi lako kwa utukufu wa jina lako. Wewe uliyesema makuhani wajitakase kwanza kabla ya kuwatakasa wengine. Baba, ninakusihi, ninakusihi kwa ajili ya kanisa lako hili Bwana, watoto wako Mungu, wateule wako Bwana, unamjua kila mmoja kwa majina, kwa maana umewachora kwenye viganja vya mikono yako, na kuta zetu ziko mbele zako daima. Baba, ninatubu kwa ajili ya watoto wako wa Bwana, ninatubu kwa ajili ya mkusanyiko huu Bwana, ninatubu kwa ajili ya wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba, ninaomba msamehe kila mmoja, msamehe kila mmoja anayesikia sauti hii Bwana.
Samehe kila mmoja, Mfalme wa amani, na wateule wako wote Bwana. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na nguvu ya msamaha, nguvu ya msamaha. Msamaha wa damu ya Yesu upite sasa kwenye maisha yetu yote, kwenye misingi ya maisha yetu. Samehe uovu wa wazazi wetu, mabibi na mababu zetu, vizazi 400 vilivyopita. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na nguvu zako, okoa roho zako sasa, okoa watoto wako sasa. Tuko mbele zako Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako Baba yetu wa mbinguni. Gusa mioyo yetu na roho zetu na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Zungumza nasi Bwana kama baba anavyozungumza na watoto wake. Baba, tunasema asante kwa maana neno lako limekuja kututoa kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hata imani. Nami ninaachilia damu ya Yesu popote walipo watoto wako, popote sauti inapopita, popote neno hili linapopita, linapita katika mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Na shetani na mawakala wako wote hamna mamlaka juu ya ibada hii, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kila alichokikusudia Mungu kupitia ibada hii ninakiatamia kwa damu ya Yesu. Adui huna mamlaka nacho, kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linapiga mbio sasa, na popote linapopita utukufu wa Mungu unadhihirika kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Haleluya, Yesu ni Bwana. Haleluya, Yesu ndiye mwana wa Mungu. Haleluya, Yesu Kristo ni Mwokozi na Bwana wa maisha yetu. Tumwogope nani? Tumuhofu nani? Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Jenga roho za unyenyekevu. Roho Mtakatifu wa Mungu tuhudumie. Tuhudumie leo tena Bwana kuliko jana, kwa ajili ya jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tuhudumie Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, dhihirika kama mwalimu wa walimu, dhihirika katikati yetu. Roho wa Bwana, nasema asante. Asante Bwana, kamata kinywa hichi Baba. Nisaidie kunena kile ambacho umekusudia Baba. Nisaidie kusimama kwa ujasiri katika nafasi hii Bwana, kwa hekima yote na unyenyekevu wa Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, asante kwa kumetusikia. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye maanga yote, kwenye ardhi, kwenye nchi na chini ya nchi, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umetenda. Tukufu na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi tunanyunyiza damu ya Yesu katika Biblia zetu. Na ujumbe ambao Mungu ameuachilia katikati yetu au kwenye maisha yako sasa unasema, mwanangu, usikubali uongo wa shetani. Amini Mungu, mimi Mungu, yani yeye Mungu ni Mungu mwaminifu, na mimi Mungu, yani yeye Mungu hajakuacha wala hajakusahau. Amen. Kwa hiyo ujumbe unasema ya kwamba usikubali uongo wa shetani. Amini Mungu ni Mungu mwaminifu na hajakuacha na wala kukusahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaanza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11. Ufunuo 19 mstari wa 11, tutakutana na neno linalosema ya kwamba kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Haleluya. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Kwa hiyo mwaminifu ni jina la Mungu. Amen. Bwana Yesu ni Mungu mwaminifu. Jina lake ni mwaminifu. Amen. Ukiona habari zinamuongelea Yesu ya kwamba jina lake ni mwaminifu. Kwa hiyo ni mwaminifu katika kila eneo la maisha yako. Katika hali yoyote unayopitia, endelea kuamini tu, hakika utaona wokovu wake. Amini ya kwamba Yesu Kristo unayemwamini jina lake ni mwaminifu. Amen. Alafu tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 21. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Amen. Kwa hiyo hii ni garantii kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu ataokolewa, kwa sababu jina lake ni mwaminifu. Basi kila atakayeliitia kwa imani. Amen. Imani manake ni kuwa na uhakika na kile unachokitarajia.
Hatumuiti Yesu kimazoea, hatumuiti Yesu kimkumbo. Tunamuita Yesu tukiamini ya kwamba tunatarajia yeye ni Mungu. Amesema ninashuka, watu wangu wakiniita kwa jina langu nitashuka. Kwa hiyo na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa sababu hiyo hakuna kuzama kwenye maisha yako. Amen. Unapoona umechoka, unasikia kama kuzama, kwa sababu tuko duniani wapendwa, mapito yapo. Anayekwambia mapito hakuna, mapito yapo, lakini ushindi tumepewa juu ya mapito. Kwa hiyo unaposikia kuzama, unaposikia kama kuanguka, liitie jina la Bwana, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Kumbuka siku zote sauti hii ingia akilini mwako. Popote ninapopita, mwambie shetani, Mungu ninayemwamini ni Mungu, jina lake ni mwaminifu. Kwa hata katika hili bado Mungu ni mwaminifu. Hata kama wanadamu wamenidisappoint, bado Mungu wangu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukisoma neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 10:13, neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 10:13 linasema kwamba jaribu, jaribu, sema jaribu, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila, hebu sema ila, ila Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu ni nini? Ni mwaminifu. Mungu ni nani? Ni mwaminifu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Haleluya. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nirudie tena haya maneno. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ndio maana nakwambia tuko duniani, majaribu yapo, mapito yapo, lakini neno la Mungu linasema ila yupo Mungu anayeitwa Mungu ni mwaminifu. Na kwa nini yeye ni mwaminifu? Anasema neno la Mungu linasema ambaye hata kuacha, hata waacha mjaribiwe kupita unavyoweza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mnaonisikiliza sasa hivi, mmebakisha hatua moja tu mvuke, ndipo mnataka kukata tamaa. Kuna mnayenisikiliza sasa hivi, unaona yani umebakisha sekunde moja tu uvuke hilo jaribu kwa ushindi, unaingiza kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usilie. Mungu unayemwamini ni Mungu mwaminifu ambaye hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kumbuka Mungu anakujua ndani na nje. Anajua ya kwamba hilo una uwezo wa kulibeba. Ndio maana anasema hata kuacha ujaribiwe kupita unavyoweza. Na anasema lakini pamoja na hilo jaribu, na anasema pamoja na lile jaribu, yani hilo jaribu unalolipitia, atafanya mlango. Sema Mungu anafanya mlango leo. Neno la Mungu linasema atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu anajua kabisa yamkini umefika mwisho, unamwambia Mungu, mimi siwezi, siwezi Baba, siwezi. Lakini anasema upo mlango. Amen. Sema upo mlango, upo mlango. Amini leo ndugu yangu, aliye mwaminifu hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, na katika chochote unachopitia atakifanyia mlango wa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Liamini neno la Bwana, halija kujia bure. Kwa hiyo kila kilio cha mtoto wa Mungu kina mlango wa kutokea. Amen. Kwa hiyo kila maumivu ya mtoto wa Mungu yana mlango wa kutokea. Haleluya. Kwa hiyo kila huzuni ya mtoto wa Mungu ina mlango wa kutokea, na lolote lililo baya juu ya mtoto wa Mungu lina mlango wa kutokea katika jina kuu la Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma Zaburi 37 mstari wa 25. Tuangalie neno la Mungu linasema nini, uone uaminifu wa Bwana. Neno la Mungu linasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna mwenye haki wa Mungu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, akasimama kwenye neno la Mungu kwa uaminifu, Mungu akamwacha. Hakuna. Na si wewe tu, hata uzao wako hautaomba mikate barabarani, hautaomba chakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu gani? Kumbuka tulipotoka, Mungu unayemwamini ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma Isaya 49 mstari wa 13. Naona Mungu akiinua mioyo ya watu. Naona Mungu akifariji mioyo ya watu. Naona Roho Mtakatifu akipita na nguvu zake, akikushika mkono, akikwambia mwanangu usiogope. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akikwambia mwanangu songa mbele. Ulipotoka ni mbali, unapokwenda ni karibu sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 49 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, imbeni. Amen. Imbeni enyi mbingu, furahi, ufurahi e nchi, pazeni sauti kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake. Haleluya. Sema Bwana amenifariji kwa kuwa mimi ni mtu wake. Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake. Ndugu yangu, unataka usikie nini tena? Ni nini unachotaka kusikia kutoka kwa Bwana? Bwana amewafariji watu wake. Je, we ni mtu wa Mungu? Amen. Mimi ni mtu wa Mungu. Je, na we ni mtu wa Mungu? Haleluya. Wote sisi ni watu wa Mungu. Tena sisi tuna nafasi ya juu zaidi, ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake. Mungu amekuhurumia. Kwa nini nasema Mungu amekuhurumia? Ndio maana amekuletea ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anahitaji ufarijike, anahitaji usonge mbele. Mwambie Mungu yaangalie mashindano yao, yaangalie matisho yao. Wakati unayangalia Mungu, nipe mimi nguvu ya kusonga mbele. Nipe mimi Baba nguvu ya kuendelea kushika pindo la vazi yako. Nipe mimi Mungu nguvu ya magoti. Niendelee kukukaa uweponi mwako Bwana, nibane madhabahuni mwako, nisije nikakutoroka kwa sababu tu ya jaribu ambalo yamkini bado hatua moja tu nilivuke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa kuwa Mungu amewafariji watu wake, naye anawahurumia watu wake, neno la Mungu linasema mbingu zifurahi, nchi na mbingu zifurahi, ardhi ifurahi, zipaze sauti na kuimba, milima nayo iimbe. Amen. Hata sisi wanadamu tunaimba kwa sababu Mungu ametusikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina imani kabisa mpaka hapa tulipofika umeshapokea uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo kwa neno hili, walio wa kwake atawafariji, na walio wa kwake wanafarijiwa sasa. Mioyo iliyoinama inainuka sasa. Walio wa kwake Mungu anawahurumia. Kwa hiyo na mimi nakutamkia katika jina kuu la Bwana Yesu, ninakuombea leo katikati ya majaribu, usimwache Mungu. Usimwache Mungu mpendwa wangu, usimwache Mungu. Simama imara, endelea kuwa wa kwake na usonge mbele katika imani. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye Mungu, yeye Yesu aliye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye atakayeitimiliza imani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na yeye Yesu anajua tunapopitia, kwa sababu yeye pia alikuwa mwana wa Adamu, alijaribiwa sawasawa na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini alishinda ili apate kutusaidia sisi tunaopita sasa hivi. Amen. Isaya 49 mstari wa 14 na mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Mungu anauliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Mungu anauliza. Alafu Mungu anajibu mwenyewe, anasema naam, yani hakika mwanamke, yani hawa waweza kusahau. Mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe. Amen. Alafu anatoa sababu, anasema tazama, Sema tazama. Mungu akisema tazama, yani pay attention. Uwe makini hapo anachokisema. Tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima, asema Bwana aliyekufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakuombea kwa Mungu katika jina kuu la Bwana Yesu. Usiwe kama Sayuni aliyekuwa haoni tena uaminifu wa Mungu maishani mwake, hata anathubutu kusema ya kwamba Mungu amemsahau, Mungu amemwacha. Kwa sababu leo hii Mungu anakwambia hata kama mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye, lakini yeye Mungu hawezi kukusahau wewe. Yeye baba yako hawezi kukusahau wewe, kwa maana amekuchora kwenye mikono yake, kwenye viganja vya mikono yake, na kuta zako ziko mbele zake daima. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na huu ndio ujumbe ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yako leo. Endelea kutafakari na kutafakari na kutafakari mpaka upate nguvu ya kusonga mbele. Usimpe ibilisi shetani nafasi. Usimpe ibilisi nafasi, kwa sababu Yesu ametuambia katika ile Yohana mlango wa 8 mstari ule wa 44b, utaona Yesu anatuambia hivi, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, huyo ibilisi, huyo shetani, wala hakusimama katika kweli, ni muongo yani, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo baba wa huo uongo ni shetani. Anakwambia moyoni mwako kwamba Mungu amekuacha. Anakwambia kwamba hakuna mlango. Sasa neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni kweli. Yesu ni kweli. Shetani ni uongo, Yesu ni kweli. Mwambie shetani, mjibu kwa huu ujumbe Mungu aliokupa ya kwamba Mungu ninayemwamini ni Mungu mwaminifu. Amesema hata acha nijaribiwe kupita niwezavyo. Amesema hata nisahau, kwa sababu ametoa na sababu, niko kwenye viganja vya mikono yake. Unamshinda shetani. Tunamshinda shetani wapendwa, kwa damu ya Yesu, ndio sawa sawa na ile Ufunuo 12, si ndio? Na kwa neno la ushuhuda wetu. Ushuhuda gani? Ni ushuhuda unaopata kutoka kwenye neno la Mungu. Ni kitu gani damu ya Yesu imekufanyia pale msalabani? Ni kitu gani Mungu anakuambia kwa wakati? Neno gani la wakati Mungu anakuletea ili umshinde nalo adui? Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wao. Amen. Ndio sisi tuliaminio jina lake, ambao tunamwamini Yesu na tuko tayari kwa yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kuomba na nitakwenda kukuombea kwa kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Nitakwenda kukuombea, Mungu akutie nguvu. Asema Bwana katika Isaya ya kwamba yeye ni Mungu awapae nguvu wasiokuwa na nguvu. Hata vijana watazimia, hata wazee watazimia, lakini wale wamngojao Bwana watapata nini? Nguvu mpya. Si ndio jamani? Kwa nakwenda kukuombea nguvu mpya sawa sawa na neno hili. Wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana Yesu kupokea utukufu. Mungu mwenye nguvu, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe muaminifu kupokea utukufu. Haleluya. Roho Mtakatifu wa Mungu ananiongoza tuimbe kila siku, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku Na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Mungu, every day, every day and every hour you are faithful, Jesus, every day, every day and every hour you are faithful, Jesus, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Yesu, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Yesu, kila siku, kila siku Baba, na kila saa umwaminifu Yesu. Hakika Mungu ni mwaminifu. Shika kwenye kifua chako. Baba, nakushukuru kwa neno lako hili Bwana. Nimelinena neno lako Bwana, nimelinena Bwana, limetoka kwako Mungu na limeshuka duniani na halikurudii wewe bure. Limeshuka kwenye maisha ya watoto wako, limeshuka kuponya Bwana. Ni wewe Bwana unasema, nimeshuka kukuponya, nimeshuka kukutoa kwenye maangamizo yako yote, nimeshuka ili nipate kukufuta machozi, asema Bwana aliyekufia msalabani. Nimeshuka ili kukufariji tena, nimeshuka. Mungu ni Mungu mwaminifu, mimi niliye mwaminifu, asema Bwana. Nimeshuka, nimeshuka, liamini neno langu, asema Bwana Mungu aliyekufia msalabani. Baba, nasema asante, wewe ni Mungu. Baba, tumelisikia neno lako Baba, tumelipokea neno lako, tumeliamini. Asante kwa kutuhakikishia ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, asante kwa ajili ya mikono hii Bwana, ni ishara ya sisi kutafuta msaada wetu kwako, uliyezifanya mbingu na nchi, uliyesema kwenye neno lako, usiyeiacha miguu yetu isogezwe, haulali hausinzii usiku na mchana. Kwa nini Bwana? Kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana waliokombolewa kwa damu yako, walionunuliwa kwa damu yako. Bwana Yesu, asante. Asante Baba yangu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya malango yote yaliyopitisha kukata tamaa juu ya kizazi hiki, juu ya watoto wako wa Bwana, juu ya wateule wako wa Bwana. Mlango wote shetani uliotumia ukaingiza roho yako ya kukata tamaa, ukaingiza roho ya kukata tamaa juu ya watoto wa Yesu hawa. Nami leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hao malango. Mungu Baba, ukapate kurehemu, ukapate kusamehe dhambi na makosa za mawazo, maneno, matendo. Damu yako ipite kwenye hao malango sasa. Ninafuta sasa uhalali wa adui shetani kuingiza roho ya kukata tamaa juu ya maisha yako. Ninaufuta huo uhalali kwa damu ya Yesu, unafutika kwa damu ya Yesu. Alama zote shetani unazofuatilia na ulizosimama nazo katika ulimwengu wa kiroho kuweka mashtaka juu ya wateule wa Mungu hao, ninafuta hizo alama kwa damu ya Yesu, ninazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na hayo mashtaka yako, sikia shetani, yamegongolewa msalabani kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, yamegongolewa, nami nayagongolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tazama, wako huru, wako huru, damu ya Yesu imewakomboa. Hati za mashtaka zimefutwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mashtaka yetu yamefutwa, vita vyetu ni juu ya Bwana. Falme zimeinuka, falme zimeanguka, bali ufalme wa Mungu wadumu. Yesu, hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna gumu kwako. Haleluya. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Baba, asante kwa maana hakuna gumu kwako. Asante unayejishughulisha na haja za mioyo ya watoto wako sasa. Asante Mungu kwa maana umewashika kwa mkono wa kuume wa haki yako, unawaambia wasiogope.
Usiogope, kwa maana yeye ni Mungu wako, amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Hakika hakika Bwana umekishika kizazi hiki, umeshika watoto wako wa Bwana, umewashika wateule wako waliolikimbilia jina lako Yesu. Baba, asante, nami natamka kwa jina la Yesu nguvu mpya ndani yako. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kuomba, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kusoma neno. Simama, magoti yaliyokuwa yameanguka na yainua sasa kwa jina la Yesu, na kutamkia ushindi kwa jina la Yesu, na kutamkia baraka kwa jina la Yesu. Natamka kinyume na laana walizotamka juu yako kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, nazifuta kabisa na kuzibatilisha. Nami natamka baraka sasa kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka niliyo nayo ndani ya Kristo Yesu ya kutamka na ikawa, na kutamkia kwa jina la Yesu. Ubarikiwe, ubarikiwe kijana, ubarikiwe binti, ubarikiwe baba, ubarikiwe mama, ubarikiwe mtoto kwa jina la Yesu, ubarikiwe bibi, ubarikiwe babu kwa jina la Yesu Kristo. Na wabariki, na wabariki watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Barikiwe unapoingia na kutoka, barikiwe nyumba yako, ibarikiwe ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Barikiwe kapu lako, barikiwe kwa jina la Yesu. Miguu yako na imwagia damu ya Yesu, ibarikiwe kila inapokanyaga kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mungu Baba akubariki, damu ya Yesu ikufunike, jina la Yesu likuatamie, mkono wa Mungu kutangulie, neno la Mungu likuatamie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asiwepo wa kusimama mbele yako, kwa kuwa Mungu yuko upande wako, hakuna kitakachokuwa juu yako kwa jina la Yesu Mwokozi aliye. Walioona hasira juu yako hao maadui, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu anakwenda kuwafanya kitu kisichofaa, kitu kisichokuwa kabisa, kwa kuwa vita vyetu ni juu ya Bwana. Haleluya. Baba, takasa mioyo ya watoto wako Bwana, ambaye hajaachilia msamaha Bwana. Mungu Baba, safisha mioyo yao. Unaniambia kuna watu ambao Baba wameshika watu ndani ya mioyo yao. Sikia ewe ambaye moyo wako umemjaza mwanadamu, niko hapa kukwambia mwanadamu hana mbingu. Damu ya Yesu ipate kukutakasa sasa. Damu ya Yesu ipate kukuosha. Mtoe, mwambie Mungu, nimemsamehe, nimewasamehe walionikosea. Nahitaji kukujaza wewe Yesu, nahitaji kukujaza wewe Yesu. Baba, nimewasamehe kama ulivyonisamehe Mungu, na mimi nimewasamehe walionikosea. Tamka, tamka ili Mungu umpe nafasi Mungu ya kuingilia vita yako. Vita ni vya Bwana, wewe huwezi. Mungu anaweza kupigana na ushindi upo katika jina la Yesu. Natakasa moyo wako kwa damu ya Yesu na kufuta machozi, na ng'oa hilo pando la uchungu na hasira kwa jina la Yesu, na ng'oa pando la ugomvi kwa jina la Yesu, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Kristo msalabani ikafufue maisha yako sasa, ikafufue mwili wako ulio katika hali ya kufa, ifufue kwa jina la Yesu. Natamka utakaso wa fikra zako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Haleluya, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Haleluya, Yesu ni jemadari wa majemadari. Nami naichota damu ya Yesu sasa, ninamwaga damu ya Yesu Kristo katikati yetu sisi watoto wa Bwana Yesu na shetani Lusifa na mawakala wake wote. Damu ya Yesu ikasimame kama ukuta wa moto ulao usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Damu ya Yesu ikatenge giza na nuru sasa. Damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai ni damu ya mwana kondoo wa Mungu imesimama. Damu ya Yesu imesimama kwenye maisha yako, katikati yako wewe na shetani Lusifa na mawakala wake wote. Damu ya Yesu ikuatamie na wazungushie watoto wako wa Baba ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa kuwa umefanya kuliko tuliomba na tunayowaza. Jina lako Yesu libarikiwe. Ufalme wako Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni, na ulitakalo Bwana ulifanye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninafunga mamlaka zote za visasi. Kisasi una mamlaka juu yetu kwa jina la Yesu. Kisasi ni juu ya Bwana kwa jina la Yesu. Ninafunga malango ya visasi yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, hayatakuwa na mamlaka juu yetu. Sante Yesu kwa kuwa umetenda. Jina lako libarikiwe milele katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tumshangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana, songa mbele. Na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu kufunike, damu ya Yesu kuatamie katika jina la Yesu. Amen.